Unaonekana una vibe kweli kweli. Nini kinakupa vibe?
Kikubwa ambacho kinanipa vibe ni kwamba timu yangu inanipa furaha, timu yangu inanipa amani ambayo sikuwahi kuipata kwenye miaka yote hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu mpaka sasa hivi unaongea na mimi. Yes.
Yaani miaka yote haukupata furaha hii ambayo unaipata sasa hivi.
No, furaha mimi napataga sana. Kama unakumbuka kwamba Yanga ni mabingwa ambao wanaongozaga ligi tu kwa Tanzania, miaka nenda miaka rudi. Ila kwa nje waga tunafeli, sijajua tunafeli wapi. Lakini nashukuru Mungu, juzi kati Tunisia tumetusua kidogo.
Lakini msimu huu
Yes.
nadhani nini ambacho kimesababisha sasa kwa msimu huu Young Africans sasa kufanya vizuri nje?
Kitu ambacho kimesababisha ni kitu cha kwanza kimoja. Kwanza Nabi amepanga kikosi ambacho imara sana. Amepanga kikosi kipindi cha kwanza, amepanga kikosi ambacho kipindi cha pili kinaweza kikabadili matokeo muda wote ule. Umeelewa? Kwamba kikosi cha pili alivyoingiza wachezaji wengine wakabadili matokeo. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Tuambie sasa leo Young Africans inaenda kucheza na Singida Big Stars ambao waliwashika shati wapinzani wenu kwa maana ya watani zenu wa jadi Simba Sports Club katika uwanja wao pale Singida.
Nashukuru Mungu kwa kweli, nisiseme unafiki, nisiongelee ushabiki. Mimi ni mwana Yanga Africans, lakini pia napenda nikwambie mimi nimetoka Morogoro mpaka sasa hivi nimefika hapa Dar es Salaam. Nimetoka masafa marefu mpaka kufika hapa, japo kuna wengine kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi. Lakini napenda kuambia kitu cha kwamba na ithamini timu yangu, naiamini pia na naipenda. Siwezi kuambia matokeo mabaya ambayo tutaenda kupata kwenye Singida, lakini napenda kuongea kwamba Singida ni wazuri pia. Kwa hiyo Nabi inatakiwa apange kikosi imara sana ili kuwadhibiti Singida, kwa sababu timu ndogo waga zinadhibiti sana timu kubwa. Kwa hiyo Nabi awe makini sana, tusije tukapata aibu kwenye hili.
Nikikupatia nafasi pengine ya kubashiri kikosi cha leo ambacho kitaanza, unaweza ukanitajia?
Hapana, siwezi, ila kwamba namwamini Nabi atapanga kikosi kizuri ambacho kitatugea sisi furaha, ambao tumetoka masafa ya mbali mpaka kufika hapa, tumetoa pesa zetu, tumetoa viingilio vyetu mpaka hapa tulipofika. Kwa namwamini Nabi 100% kwa sababu kama tuliweza kupindua meza Tunisia, basi naamini kama Singida tushinda kitu chochote.
Kabisa. Na ilikuwa kazi rahisi
Sawa, tuambie mchezaji yupi ambaye unamkubali sana ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwenye hilo swali kiukweli nashindwa kujibu kwa sababu wachezaji wote wananipa furaha, kwa sababu uwezo ukasema anampenda Mayele anafunga goli kwa sababu Mayele anategemea pasi kutoka kwa mwingine.
kabisa.
Umeelewa? Kwa mimi wachezaji wote nawakubali jinsi wanavyoshirikiana.
Maisha hiyo.
Ushirikiano ni muhimu sana.
Umemisi kutetema eh?
Nimemiss kutetema Mayele, wanamkaba sana. Hajatetema muda mrefu, ila natumaini leo, wallahi swear to God, atatetema Mayele.
Natetema. Maisha hiyo.
Hebu sasa, hebu tuzungumze na wewe. Na wewe pia unatamani kutetema.
Tunatetema.
Ngapi leo?
Leo mbili tu.
Mbili tu zinatosha Singida? Yes. Hivi mnawajua Singida na kuna wa
Zinawatosha.
Tunawajua.
Brazil.
Tunawajua vizuri.
Tuliona anacheza wapinzani wetu.
Kuna wa Brazil pale.
Tunawajua Brazil na sisi tunao wa Uganda pia.
Tunawajua.
Eh?
Ningekupa jibu zuri kama endapo ingekupa muda ushaenda, Nabi angenipangia kikosi na ningeona kikosi cha Singida, ningekupangia matokeo mazuri sana. Lakini mpaka sasa hivi mimi nimefika mapema kutoka Morogoro, sielewi nani anacheza kipindi cha kwanza, sielewi nani anacheza kipindi cha pili, sielewi nani amewekwa sabu.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa sasa kupangia matokeo, lakini ninaamini ukinitafuta muda ambao mechi tunaenda kuanza, nitakupangia matokeo kama tunashinda ngapi.
Hivi ikatokea na Young Africans imekosa leo matokeo, wamepoteza, utafanyaje?
Kwanza natakiwa uelewe, Yanga toka tumeanza ligi hatujawahi kufungwa.
Kabisa.
Hilo ulielewe.
Yeah.
Tunafungwa nje. Lakini tunashukuru Mungu pia Tunisia tulibadili matokeo na tulicheza mpira mzuri. Licha ya kubadili matokeo pia tulicheza mpira mzuri ambao uliwahamasisha watu na hata wapinzani wetu asilimia kubwa waliona kwamba Yanga imecheza mpira mzuri ambao hakuweka pingamizi kwamba wapinzani wana ile kwamba kitu kusema mmebebwa mmebebwa mmebebwa.
Kabisa.
Lakini sisi hatukubebwa, tumecheza mpira mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata leo naamini Nabi atapanga kikosi kizuri ambacho kitatugea matokeo mazuri.
Maisha hiyo.
Yes. Yeah.
Mpenja TV.
Nawapa neno moja ama kitu kimoja na tukamaliza kwa kutetema. Tunamaliza interview lakini mteteme.
Yes, imeisha hiyo.
Oyo, twende.
T.
Twende moja.
Sema lingine.
Twende moja.
Malizia ya mwisho.
2, 3, pa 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 pa.
Pa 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 pa.
Niambie unataka nini?
Pa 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 pa.
Pa. Tumetoka Morogoro.
Twende.
Naitwa Tausi Msimbe, anaitwa Edita.
Pa.
Tumetoka Yanga Safi. Tumefika hapa sasa hivi.
Nadhani unamjua Maniga.
Kuna mkaka fulani anaitwa Maniga anatokea Yanga na Mazimbu, lakini sasa hivi hayupo, yuko Tabora, amehamishwa kikazi.
Tunampenda sana. Lakini yuko pamoja na sisi.
Tunampenda sana, ni mtu ambaye anaipenda sana Yanga, lakini sisi pia tunaipenda Yanga, hatujawahi kukata tamaa. Yanga ifungwe, tukifunga tumefunga, tukifungwa tumefunga.
Kama tumefunga imeisha hiyo.
Kama Mandonga tu.
Kama Mandonga mtukazi tutoke Morogoro.
Asante.
Imeisha hiyo.
Asante. Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans. Kwaherini, mnaondoka? Haya. Hao ni mashabiki wa Young Africans wamezungumza kuelekea mchezo wa Singida, wamejitapa sana. Kikubwa zaidi wanasema ni kwamba wamemisi kutetema. Ndio ambacho wamekizungumza, lakini pia wamezungumza kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye amekosekana kwenye michezo baadhi, wengine wamemisi, lakini pia kubwa zaidi wametamba kwenda kupata matokeo katika mchezo huu. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert. Bado tuko hapa Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.